Asili Yetu TV bado nipo na baadhi ya wasanii katika ukumbi huu wa halmashauri. Mara baada ya kumaliza kikao, tunapokea maoni kulingana na tuzo ambazo zimekwenda kutolewa mapema mwaka huu, lakini tayari tumeshapata taarifa ya tuzo. Bwana, niko na msanii hapa atajitambulisha tafadhali.
Kwa majina naitwa Merina Sanga.
Msanii umetokea wapi kwa hapa?
Ni msanii kutoka Makambako.
Bwana, tumesikia vipengele 12 vya tuzo. Wewe kipi ambacho binafsi umeona pale unatembea nacho?
Mimi kwa upande wangu kipengele ambacho nipo nacho ni cha msanii bora, msanii chipukizi ambaye ni bora wa kike ndio.
Wa kike. Tunataka kujua wewe umeanza kazi ya sanaa ya uigizaji una muda gani?
Sina muda mrefu, na kama miaka 3, nimeanza mwaka 2022. Ndio.
Lakini miaka 3 mbona kama vile umeshakuwa mwenyeji, sio chipukizi tena? Kwa sababu umesema chipukizi maana ni mtu ambaye ndo anaingia kwenye sanaa.
Sawa, ndo naingia, sio mtu wa zamani.
Bwana, kwenye vipengele 12 kipi ambacho unaona kitakuwa kigumu sana kupata muhusika?
Hapo kwenye kundi bora. Upande wa kundi bora sioni kama kuna makundi bora, kwa sababu makundi mengi ni watu ambao hawana ushirikiano, ni watu ambao wamejitenga, wapo kibinafsi zaidi.
Na kipi kama wewe ungeweza kushauri ile tume ambayo inakuja sasa kwenye kuchambua zile filamu, unatamani watumie nini? Yaani unahisi kutumia majaji au kupiga kura, kipi ilikuwa njia sahihi zaidi?
Njia zaidi hapo ni kupambana msanii kama msanii au makundi yao kuonyesha kazi zao nzuri, kazi zao bora. Hivyo ndio ushauri wangu.
Kwa sababu umesema mwaka huu hamna haja ya kupiga kura, watakuwa na watu maalum ambao watakuwa ni majaji, watachambua zile filamu. We unaona ile njia itapata watu sahihi au tungetumia ile ya kupiga kura?
Ni kweli kwa wakati mwingine upande wa majaji wanakuwaga na upendeleo fulani. Hiyo inatumika, lakini kwa upande wa uchaguzi pia sijajua kwa sababu ni ratiba walizopanga wao.
Okay. Asante sana. Mimi nashukuru basi. Bwana bosi, nikamate nani? Nimkamate nani? Vipi?
Safi bwana.
Uko poa?
Fresh.
Bwana, majina yako bosi?
Naitwa Abdul Karim Kasim Kawambwa.
Umetokea wapi kwa mkoa wa Njombe?
Natokea Makambako.
Makambako. Bwana, vipengele 12 kategori ambazo tuzo zinakwenda kutolewa mwezi wa 5. Tuzo ipi ambayo unahisi kabisa hii haipati mtu, lazima irudi tu?
Kwa sisi kwenye kundi bora.
Lazima irudi.
Hai, lazima, lazima.
Inakosa mtu.
Alafu hata kwenye tuzo ndefu.
Filamu ndefu.
Filamu ndefu. Hiyo lazima tuchukue.
Na ile lazima.
Alafu pia hata mwigizaji bora wa kike lazima atatoka kwetu, Chipkizi.
Tunataka kujua kwa nini Makambako mmekuwa mko serious sana na upande wa uigizaji, yani tunasema kwenye sanaa ya uigizaji kuliko huku Njombe mjini. Unafikiri kitu gani ambacho kinawabeba nyie?
Kwanza tunaelewa hiyo ni kazi kama kazi zingine na tunaipenda yani kutoka moyoni. Ndio maana tupo nayo sana kwa yani, si nisemaje kiujumla. Tuseme kwamba tunaipenda kazi yetu.
Okay, binafsi mimi sio mfuatiliaji sana wa filamu. Maana nikisema sana nitakuwa najua zaidi. Lakini sijawahi kuona filamu ambayo imechezwa na wasanii wa Makambako na Njombe mjini. Unafikiri kitu gani ambacho kinasababisha panakuwa hakuna mchangamano wa kushare idea na kufanya kazi kwa pamoja?
Na kikubwa kwanza ni uelewa. Na tunapenda kujitengatenga sana. Na hicho kitu ndio maana tunapenda sisi kama sisi wana Njombe kifanyiwe sana yani elimu kubwa. Ili tusiweze kutengana kwa sababu sisi wote ni wana Njombe na inatakiwa tushikamane.
Asante. Mimi nashukuru ndugu yangu.
Haya, nashukuru.
Pamoja sana.
Asante.